Ndugu msikilizaji, nitumie nafasi hii kwa mara nyingine kukupongeza sana kuwa pamoja nami katika Morning Glory ya siku ya leo, Jumatatu nyingine ambayo Mungu ametupa katika siku njema kabisa ambayo ametujalia, nasi tunaendelea kufurahia uhai na afya na uzima aliyotupa, na uhai tulio nao ni zawadi ambayo hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kukupa isipokuwa ni zawadi pekee inatoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Basi na tuanze ibada hii katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu msikilizaji, katika siku ya leo, Jumatatu ya leo, tunafungua siku hii kwa kuangalia changamoto za waumini katika kutumia karama. Changamoto mbalimbali kwa waumini katika kutumia karama. Tunaendelea na somo lile la karama za Roho Mtakatifu, na leo tunagusa kipengele cha changamoto za waumini katika kutumia karama za Roho Mtakatifu. Ndugu msikilizaji, hapa ninatamani uone tu kwamba kuna changamoto kadhaa ambazo waumini au watu wengi wanaomwamini Kristo, wanaoamini nguvu ya Roho Mtakatifu, wanaoamini uwepo wa Yesu Kristo kwenye maisha na Mungu na nguvu za Mungu ndani ya maisha yao, wanakutana na changamoto mbalimbali sana, na wanaweza zikawa katika makundi tofauti tofauti. Lakini hapa nimeangalia tu kwamba wanapata changamoto ya kuongozwa na Roho Mtakatifu wakati wakitumia karama zao. Roho Mtakatifu ametujalia karama, lakini tunapata changamoto ya kuangalia au kufuata au kutegemea uongozi wa Roho Mtakatifu tunapotumia karama. Umepewa, lakini unataka ufanye kwa jinsi wewe unavyotaka. Haiwezi kawa hivyo. Changamoto mojawapo ni kwamba watu wakipewa karama wanataka kuendesha zile karama na kuziamuru karama kama wanavyotaka. Lakini hapa tunaiona ni changamoto kwa sababu tunahitaji kumtazama Roho Mtakatifu, namna ya kwenda na namna ya kufanya ili kuzitumia zile karama. Sasa changamoto ya kwanza ni kujivuna na kiburi. Kujivuna na kiburi. Kiburi na kujivuna vinaweza kutokea wakati mtu anapokuwa na ufahamu wa karama zake, kwamba ameshazijua, na kwa sababu hiyo sasa anajiona bora kuliko wengine, kwamba ana karama ya uponyaji, ana karama ya kuona, ana karama ya unabii, ana karama ya ufunuo. Sasa kwa sababu ya ile anaanza kujiona na anapoteza focus ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Badala yake anaanza kuongozwa na sifa. Lakini neno la Mungu katika Mithali 16:18 inasema hivi, inatukumbusha, inatuonya juu ya kiburi, lakini pia na kujivuna. Nasema kiburi hutangulia uharibifu na roho ya kujivuna hutangulia anguko. Kwa hiyo uwe na uhakika, ndugu msikilizaji, mtumishi wa Mungu mahali popote, mtumishi wa serikali, unayo karama ambayo Mungu amekupa. Uwe na uhakika ukianza kuitumia hiyo karama kwa kujiona na kujiona wewe ni bora. Ukishaanza kujiona wewe ni bora kuliko wengine, ujue kabisa uharibifu unakuja, anguko linakuja mbele yako. Na ndio maana tunakumbusha kwamba unyenyekevu na kujitolea kwa huduma katika kanisa, katika mwili wa Kristo ni jambo la muhimu sana. Kuwa mnyenyekevu ni kweli kabisa. Unaweza ukawa unafanya vitu vikubwa sana, lakini punguza kujiinua, punguza kiburi, punguza kujivuna. Ni Roho yule yule aliyekupa wewe anaweza akampa mwingine akanipa na mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa hiyo namna ya kuikabili changamoto hii, ningetamani sana Mungu atusaidie kujifunza kuwa na moyo wa kushuka, wa kujishusha, kuwa na hofu ya kumtumikia Mungu kwa upendo, lakini pia kwa heshima na adabu kubwa sana ya kwamba ndiye aliyetupa tulivyo navyo. Ukikumbuka kwamba karama zote tulizo nazo ni mali ya Roho Mtakatifu na sio juhudi zetu hata kidogo. Lakini pia changamoto ya pili ni kutoelewa na kutokutambua karama. Mtu anashindwa kuelewa au kuitambua karama yake. Hii ni changamoto kwa watu wengi na inapelekea sasa kumtazama na kumtegemea Roho Mtakatifu kuwa ni changamoto pia. Watu wengi wanaweza kuwa na karama lakini wasizitambue au wasijue jinsi ya kuzitumia. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu walipozipokea karama hawakufundishwa ni nani anayezioperate hizo karama. Waliinstall au Roho Mtakatifu amewainstall hizo software, lakini hazina uwezo wa kwenda, zinahitaji power, zinahitaji kuzilaunch, zinahitaji zifanye nini, zina kazi gani, ziwe activated namna gani. Zile password zote za karama zetu ziko kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuto kutambua inaweza ikawa ni changamoto, kuto kuelewa. Ukiona hauelewi, hautambui, nenda kwa Roho Mtakatifu. Nenda kwa Roho Mtakatifu. Na hapa tunakumbushwa kwamba ni muhimu kwa kila mmoja wetu kutafuta kuelewa karama yako na kusoma neno la Mungu na kuomba sana Roho Mtakatifu akuongoze. Kwa jinsi ya kukabiliana na jinsi ya kukabiliana ya hii changamoto ni kutafuta kwa bidii kujua ni namna gani ambavyo Mungu amekupa hiyo karama, lakini ni kwa sababu gani, lakini ni wapi uifanyie kazi na wapi usifanyie kazi. Kwa nini? Kwa sababu kila eneo lina sababu kwa nini Roho Mtakatifu anajifunua kwa namna anavyojifunua. Sasa pia tunaangalia changamoto ya tatu. Changamoto ya tatu ni kushindwa kutumia karama kwa utaratibu. Unaweza ukawa na karama huijui, lakini hapa unaijua, lakini umekosa utaratibu. Umekosa utaratibu. Umekosa utaratibu. Wakorintho wa kwanza 14:40 anasema hivi, 14:40 anasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Maana yake hapa anasema tusivuruge kile kilichokusudiwa na kile ambacho Mungu ametupa kama karama. Kama karama yako ni kuponya, usianze kukimbilia kwa mtu mwingine, usianze kwenda kufanya kitu ambacho sio chako. Stay at your karama ili uweze kuperform. Ndio utaratibu, hiyo ni mfano wa utaratibu. Lakini pia kama kuna mahali ambapo hujapewa nafasi ya kwenda kuhudumu, hata kama una hiyo karama, subiri wakati ambao utapewa wa kuweza kuhudumu. Lakini pia kama kuna jambo unaliona wenzako hawalioni, omba utaratibu wa Roho Mtakatifu ulifikishe vipi hilo swala liweze kujulikana kwa watu na wengine wasije wakakwazika kupitia wewe utakaposema au utakapovunja utaratibu uliowekwa. Na hapa tukumbushe kwamba ni muhimu sana hizi karama zote kama tulivyotoka zinafanya kazi ya kuweza kujenga na kuleta watu pamoja, kuleta umoja. Ndio maana kuna tunda la Roho, unasema umoja, kuna tunda la Roho, upendo. Ukiona katika eneo lolote kuna tokea michafuko, nimekuambia michafuko, alafu watu wanakiri kwamba wanaye Roho Mtakatifu, wewe unajua kabisa kwamba wamejichanganya, hawajaweza kuyatafuta mapenzi yake sawasawa na kujua kwamba yeye huwa hakai kwenye machafuko hata siku moja. Lakini pia jambo la nne, changamoto ya nne ni kukosa ujasiri wa kutumia karama. Mtu anajua karama yake, lakini hana ujasiri wa kutumia karama yake. Na watu wengi hili jambo limewakuta kwa sababu ya uoga, maisha walioishi, au watu wamejua dhambi walioifanya au kosa waliolifanya. Kwa hiyo vile vitu vimeleta mfadhaiko ndani ya mioyo yao na wanajikuta hawana nguvu ya kuendelea. Lakini neno la Mungu katika Timotheo wa pili 1:7, Timotheo wa pili 1:7 linasema, kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hii ndiyo sababu unaona kabisa kwamba tunakumbushwa kama waamini, kama watu tunaompenda Mungu, kuwa na ujasiri wa kutumia karama zetu kwa ajili ya kujenga na kuimarisha. Tuwe na ujasiri. Ukiona una karama alafu kuna hofu inakupata ndani yako, huyo ni adui au ni aina fulani ya signal Roho Mtakatifu anakupa. Kwa hiyo dawa sio kukaa kimya na kukubaliana ule unyonge. Dawa ni kumwomba Roho Mtakatifu na kusii, sema nami. Siku zote tumuombe atupe ujasiri na nguvu na ambazo zinaweza zikatusaidia kwenda mbele na kufanya lile ambalo Mungu alitaka tulifanye. Na jambo la mwisho, changamoto ya mwisho ninaweza katika changamoto ambazo zilikuwa zimeziandaa leo ni kushindwa kutambua uongozi wa Roho Mtakatifu. Kushindwa kutambua uongozi. Kumbuka tulipoanza pale, kushindwa kutambua. Unaweza ukajua Roho Mtakatifu yupo, na unaweza ukajua ndiye anayekupa karama, na unaweza ukajua ndiye anayeweka nguvu ndani ya karama yako, lakini usitambue Kwamba anao, kwa sababu umefanya mara nyingi, na kwa hiyo umetengenezewa tabia ya mazoea, na tabia ya mazoea inamaanisha umeacha kumtegemea Roho Mtakatifu, umeanza kujitegemea kwa sifa zako, watu wanaokuambia wewe unafundisha vizuri, wewe unaimba vizuri, wewe ni mhubiri mzuri, wewe ni mwalimu mzuri. Kwa hiyo zile sifa zimeanza kukuonyesha kwamba wewe na Yesu ni kama vile ni watu ambao ni majirani tu ambao mnaweza mkafanyiana chochote. Wewe na Roho Mtakatifu ni wa kawaida tu, unaweza ukamwamuru afanye chochote. Lakini tunasahau ya kwamba kumbe kushindwa kutambua uongozi wa Roho Mtakatifu kunaweza kukatutengenezea mazoea. Kwa hiyo hapa jambo la msingi sana ambalo ninalikumbusha ni Warumi 8:14. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kumbuka siku zote ndugu yangu, unataka kuongozwa, unataka kufanya mambo makubwa ya ajabu, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana sio tu kwamba utaongozwa, lakini utakuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji, mpaka kufikia hapo niendelee kukushukuru sana katika siku ya leo kwamba umeangalia hizi changamoto ambazo tumeziona zinawazuia Wakristo wengi kuendelea kukua pamoja na kuzitumia karama zao, kwa sababu ya mambo ambayo wakiwa wanakuwa wanaongezeka, nguvu za Mungu zinaonekana, tunajisahau kama wanadamu, tunaanza kujiweka sisi badala ya kumtanguliza Mungu. Hebu naomba nimwombe Mungu kwa ajili ya kushukuru kwa ajili ya kipindi cha leo. Mungu wetu, asante kwa sababu wewe unaishi. Tunakushukuru kwa nafasi hii ya kutufundisha changamoto za kutumia karama zetu ambazo huwa zinaweza zikatukuta na zikatukwamisha katika kuendelea mbele. Tunakuomba utusaidie kushinda changamoto hizi na za kujivuna na kuwa na kiburi. Utujaze na roho ya unyenyekevu na upendo siku zote, tuwe watu wa kukutegemea Roho Mtakatifu. Utuepushe pia na kiburi kinachotanguliwa na uharibifu, kiburi ambacho kinaleta uharibifu katika maisha yetu. Utujaze na roho wa nguvu, upendo, moyo wa kiasi, ili tuweze kutumia karama zetu kwa ujasiri. E Mungu uliye mwaminifu, tusaidie kutambua uongozi wa Roho Mtakatifu na kuelewa jinsi ambavyo yeye angependa hizo karama zitumike ndani yetu na kwa ajili ya watu wengine. Tunakuomba Bwana, endelea kutushika, endelea kutuongoza na kutuponya. Katika jina la Yesu Kristo, Baba na Mwana, nimeomba na kushukuru. Amen. Basi Bwana Mungu akubarikie na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen.
Sogea Bwana mbele zako leo, tembea nami siku hadi siku. Nasogea Bwana mbele zako leo, nitakase kwa huruma yako, E Baba. Sogea Bwana mbele zako, tembea nami siku hadi siku. Nasogea Bwana mbele.